Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria na mke wangu ni Janet Masika. Unisikilize, mara zingine neno hili linaweza kuwa likatakubariki. Ndugu mpendwa, ninaamini ya kwamba katika maisha unayopitia kuna changamoto mingi ambazo unaweza kuwa umepitia, kuna mambo mengi ambayo umepitia, lakini nataka kuambia siri moja. Kuna wakati mwingine watu wanapoona changamoto unayopitia wanakuja wakupe pole, wanakuambia itakuwa mzuri, itaendelea, itakuwa sawa, na wewe unajikuta kabisa unafaidika huko, umesahau kwamba kuna jukumu ambalo unaweza ukazingatia ili ufanye, kuna hatua unaweza ukakata. Kwa hiyo kwa njia nyingine usifurahie watu mara zingine wanakwambia wewe ni sawa, uko mzuri, hata kama ungekuwa hivi ninakupenda tu. Hizi ni habari za Elkana pamoja na Hana. Hana ni mama yake na Samuel, Elkana ni mume wake. Maandiko imesema vizuri mahali kama ni watu wa wapi, lakini maandiko inasema ya kwamba huyu mama wa Samuel mbele aitwe mama, alikuwa tasa na amefungwa tumbo. Na pia Elkana mhistoria yake katika kile kipindi alikuwa na watoto Finehasi na wengine pia ambao ni makuhani wa Bwana pale kwenye walikuwa wakiishi, wakienda hekaluni kila siku na kila mwaka wakitoa sadaka. Mabiblia gisi inatuambia vizuri, gisi umejisikilia mwenyewe kwamba wakati walipokuwa wanapanda mlima kwenda kuomba kwenye hekalu, Elkana alikuwa anampenda mke wake ambaye ni Hana asiyekuwa na watoto, alikuwa anampenda sana. Na Elkana alikuwa na haja ya moyo wake, na haja hii ilimsumbua kweli kabisa. Alifanana hana furaha, hakukuwa na amani. Lakini Biblia inasema huyo mke mwingine mwenziwe ambaye alikuwa anaitwa jina lake ni Penina, alikuwa anamtukana, kumdharau, kumwonea. Na yale matukano yalimfanya Hana kumtafuta Mungu sana. Ingawaje mume wake alimuonesha upendo, alimpa zawadi mara mbili na akamuonesha kwamba yeye ni bora kuliko watoto. Lakini hata kama mume wake angekuwa bora, lakini mbele ya ule jirani ama mke mwenzake ama adui yake hakukuwa na amani na hakukuwa na thamani, kwa sababu alikuwa amepatishwa haya kwa kutukanwa na hakupata amani. Hata kama mume angempenda kiasi gani, hata mume angembembeleza kiasi gani, kubembeleza kwa mume kulimfanya Ana abaki katika ile situation. Na ndio maana usifurahie watu ambao wanakubembeleza, unaona shida hii iko hivyo, unaona hiyo utakuwa vizuri, hata kama hauna unaweza tu ukaishi sawa. Ndugu mpendwa, ukiamini Mungu lazima ukate hatua. Kata hatua. Kile kinachofanya watu wakutukane, kata hatua. Inawezekana kulingana na jinsi utakavyokata hatua, kile ambacho kilikuwa kinashindikana kwa binadamu, kwa Mungu kinawezekana. Maandiko nasema kufungwa tumbo kwa Hana ilikuwa ni Mungu ndo alifunga. Kuna wakati mwingine unaweza ukakemea pepo, kumbe sio pepo, ni Mungu ndo anaruhusu jambo kama na hili. Na wakati mwingine sio kushukuru tu, lakini ni kumtafuta Mungu, ni kumwambia Bwana, hii hali mimi naikataa. Kuna hali nyingine unahitaji kuikataa. Hata kama ungekula na kunywa, hata kama ungepewa zawadi mara 10, hata kama ungeweza kuambiwa na kutiwa moyo. Watu wanaokutia moyo wanakuacha uishi katika ile ile hali. Lakini hizi adui zinazokupiga vita au wanaokucheka wanakusukuma mbele ili kwamba uendelee kutafuta na kusogelea muujiza wako. Kwa hiyo wakati mwingine adui ni wa thamani katika maisha yako, kuliko rafiki anayekubembeleza na unabaki katika ile hali na ile ile haya ingali iko pale. Wakati mwingine adui lazima ashimame, wakati mwingine udharaulike, wakati mwingine wakuseme, maana nyuma ya kukusema, kukutukana, kukudharau, kukuonea, kukucheka, itakusukuma kwenye muujiza wako. Na wakati Mungu atakutendea muujiza, historia ya wale ambao wanakupiganisha inaishia pale. Mungu atakutendea muujiza kama unakataa kufata hizi benefits za pembeni pembeni, hii msaada ya kupewa. Tafuta Mungu, tafuta pia kazi. Unaweza ukapewa kila siku, lakini ndugu mpendwa, ile haya inakuvaa. Ungali na kitu kinakutukanisha, ungali na kitu kinakubata, wanakuonea kupitia ile kilema. Ambia Bwana, kama uishivyo milele na mimi napashwa kuzaa. Mungu anauweza akakupa umbo na uzazi. Wakati ambapo unasema Baba, hii ambao niko napitia sio maisha ambayo nitaendelea kuipitia, nahitaji yabadilike. Ndugu mpendwa, mpaka wakati Ana aliamua kukamata hatua ya kwenda kuomba Mungu. Hakuna mtu mwenye anakata hatua ya kwenda kuomba Mungu maisha yake yawe vile vile. Hakuna mtu. Ana hakufurahia mazuri ambayo mume wake alimpa. Ana hakufurahia kubembelezwa kwa mume wake. Mume wake alijionesha. Kuna wengine ambao anabaki katika hii situation, wandugu zake wanamcheka huko, wademai yake wanamcheka, hazae ni tasa, na unasema mie mume wangu ananipenda. Basi hapana, ingali haya iko juu ya maisha yako. Kuna kitu hali yako inakuletea haya, inapunguza heshima. Wakati hali yako inapunguza heshima, usifurahie wale wanakubembeleza, lakini fatana na ile wale wanaokupiga vita. Enda kuona kwamba wanakupiga vita, wanakusogesha mbele ya Bwana. Kuna wengine mna magumu ambao Mungu anaiacha kwenye maisha yako ili kila siku mtafute, ili kwamba upate kumsogelea na ujue ya kwamba msaada wako unatoka kwa Bwana. Hana alikuwa mtu ambaye hangepata msaada wake kwa wafumu, hangepata msaada wake kwa kupigana na Penina, hangepata msaada wake kwa kuweza kugombana kila siku, hangepata msaada. Kuna wakati mwingine watu wanapokusema achana na ujinga wa kupigana nao, ile muda ambao ungeweza kushimama kupigana na adui zako ama na watu ambao wanakujilinganisha na wewe, ndio muda ambao wewe ungetafuta kuweza kuzungumza na Mungu ambaye anaumbaka ili awe akuumbe. Kwa sababu kama wewe leo hauko na mali, wale ambao wako na mali walimpa Mungu nini kusudi wakuwe na mali? Kama wewe hauolewe, wale ambao wanaolewa walimpa Mungu nini kusudi wapate kuolewa? Kumbe na wewe ukimwambia Mungu, maana hana upendeleo, na Mungu huyu atakutendea. Basi Mungu akubariki. Ilikuwa tu neno la kukutia moyo. Maandiko nasema wakati aliposogea hata kanisani, mchungaji ambaye anaweza kumtia moyo, kuna wakati mwingine mchungaji hata kutia moyo, atakapokutazama atakutazama katika macho ya kimwili, ataona kwamba uko mlevi. Walimuita mlevi. Maandiko inasema ya kwamba akasema, mimi sikulewa wala sikukunywa mvinyo yoyote, na mimi hapa ninamwanga moyo wangu. Hapa ni mata ya roho, roho inauma. Mungu anasema anajibu moyo ambao unauma, kwa sababu Ana alijibu kwa hitaji ya Mungu. Mungu alikuwa anatafuta kiongozi, na kutafuta kiongozi wa kuweza kuongoza taifa la Israel lazima kukuwe nabii. Ni kusema Mungu alikuwa anahitaji nabii ambao atashima katika kile kipindi, maana pia wale ambapo wale watoto pia wengine ambao walikuwa makuhani walikuwa pia wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima kuinuke nabii katika ile kipindi. Taifa haikukuwa na kiongozi, na ndio maana maandiko nasema kila mara unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu ataendelea kukujibu. Maandiko nasema tunaomba vibaya, ndio maana hatujibiwe. Wakati unapoomba maombi ambayo inaambatana na mapenzi ya Mungu, Mungu anakujibiaka. Wakati mwingine lazima uulize Mungu, nasema Baba, niombe nini tena? Kwa sababu nataka niombe ambayo inatokana na mapenzi yako. Wakati mwingine kile kitu kinachokutukanisha ni kitu ambacho kinapaswa kukusukuma mbele ya Bwana. Wengine wanaenda kujitundika. Usijiue bure, usijitundike. Kuna jibu katika maombi, kuna jibu katika maombi. Maandiko nasema Ana akasema, Baba, kama utanipatia mtoto mmoja tu mwanaume, nitamtoa kwako.
Mtoto, hapana mwanamke, mwanaume tu. Utakaponipa mtoto mwanaume tu nitamtoa, kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta mwanaume ili kwamba mwanaume akuwe nabii ambaye atakayempaka mafuta na mfalme ambaye ataongoza taifa lake. Ndugu mpendwa, komunikasio ya roho lazima kuwe katika roho, ukisikiliza Roho Mtakatifu saa yote na wakati wote. Roho anakuoriente namna gani? Ni mpaka katika hali ya maombi. Kuna wengine wakati wanapotukanwa, wanapodharaulika, wanamedite juu ya maneno ya adui zao kuliko kumedite juu ya neno la Mungu. Ndugu mpendwa, maneno ya maadui ingekusukuma mbele ili kwamba upate kukutana na muujiza wako. Maandiko nasema nabii ama kuhani alipomwambia kwamba wewe unaacha kulewa, utalewa mpaka wakati gani? Hata mkanisa akamwambia, mwana wako ama mfanyakazi wako, mjakazi wako hakulewa, lakini anamwanga moyo wake, ni mjakazi ambaye kuna huzuni. Mungu akajibu moyo wa huzuni, akamjibu, akamfurahisha. Kuko furaha zingine unafikiria ni furaha, sio furaha. Tafuta furaha ambayo inapita ufahamu ya binadamu. Maandiko nasema ya kwamba akampa mtoto, na mtoto wakati alipokomaa akikosa hata kama wangeenda kila mwaka kuenda kwenye kuabudu, lakini yeye alingoja mpaka wakati alipopata mtoto, na mtoto achisho mazibe atimize kila alichokisema. Kuna wengi wanasema Mungu kanipatia nitafanya hivi, na wameshindwa kufanya kile. Magumu na mateso yako kwenye iko leo ni kwa sababu uliambiaka Mungu kitu lakini haukukitimizaka. Mungu alipokubariki, alipokupatia, na yale ambayo ulisema kwamba utayatenda haukuyatimiza. Ndio maana leo na ile situation ambayo unapitia nayo hakutoka ndani, kwa sababu Mungu alikufanyia kitu fulani mara kwanza, ukasema utafanya vile, utafanya kitu, utatoa kitu kwake na haukutoa. Na ndio maana ile magumu unapitia mpaka utakapotubu na kwenda kulipa ile deni ya Mungu, alafu Mungu atainua maisha yako na utaendelea mbele. Ndugu mpendwa, jua kutimiza kile ulichosema mbele ya Bwana, maana maandiko nasema usimlape Bwana Mungu wako bure, lazima utimize. Ana alikuwa mwaminifu kwa lile neno aliliambia Mungu na akakuja kutimiza. Aliambia mume wake, mimi sitaenda kanisani ni mpaka niachishe mtoto maziwa, ili kwamba nikienda kanisani nifate niache hii ahadi ambayo Mungu alinipatia. Na Mungu akikujibu lazima uweze kutimiza kile ulichokisema. Mungu anakuwaka hai na anasikiaka na anakubaliaka mambo ambayo tunamwambia. Usikuwe mwepesi kuahidi kisha ukose kutimiza. Na kuna magumu mengine ambayo inakufunga ni kwa sababu ya kukosa kutii hata neno lenyewe uliongea. Basi Mungu akubariki na akutendee mema siku ya leo. Mimi ni Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria, na mkangu ni Janet Masika. Ubarikiwe na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen.